Ilikuwa ni safari ya takribani masaa 10 hivi kutoka halmashauri ya mji Kondoa mpaka manispaa ya mji wa Shinyanga, tukizikata kilomita zaidi ya 400 kuyasaka maarifa. Ndiyo, ni jopo la madiwani wa halmashauri ya mji Kondoa wakiambatana na wataalamu wa halmashauri ya mji waliosafiri mchana kwa usiku wakiwa na lengo la kujifunza zaidi. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 2024 ambapo madiwani wa halmashauri ya mji Kondoa wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Mohamed Kiberenge waliposafiri kwenda mkoani Shinyanga kujifunza namna ambavyo manispaa ya mji wa Shinyanga imefanikiwa katika suala la ukusanyaji wa mapato, utekelezaji wa miradi pamoja na usafi wa mazingira.
Kiukweli nilichojifunza katika manispaa hii ya mji wa Shinyanga, nimejifunza vitu viwili vikubwa. Cha kwanza kabisa nimejifunza usafi wa mazingira. Nilipoingia ndani ya mji huu, kiukweli barabara zake huwezi kuona karatasi wala chupa imetupwa ovyo, mitaro ni misafi.
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza tumeona namna ambavyo wenzetu wa manispaa wamejipanga kuhakikisha wanakusanya mapato ili kutoa huduma kwa watu, kukamilisha miradi inayowezeshwa na mapato ya ndani. Hili ni moja jambo ambalo nimeona ni vyema nilibebe na nimechota hizo mbinu kwenda kusaidiana na wenzangu kuisaidia halmashauri yetu ya mji wa Kondoa.
Kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025, manispaa ya mji wa Shinyanga imepanga kukusanya mapato ya shilingi bilioni 6.4 kutoka vyanzo vyake vya ndani, huku asilimia 60 ya mapato yakielekezwa katika ujenzi wa miradi ya maendeleo.
Ukusanyaji wa mapato. Kwanza walianzisha vyanzo, walifanya utafiti na wakabaini vyanzo vya mapato vipya na wakavisimamia kwa pamoja, madiwani na watendaji wao. Kimsingi wamefanikiwa sana kwenye kukusanya mapato, kuvuka malengo yao. Na sio hivyo tu, baada ya kukusanya vizuri wamefanya vitu vingi sana. Wameanzisha miradi mikubwa ambayo itakuwa ni vitega uchumi vya manispaa ya Shinyanga.
Vyanzo vipya vya mapato tumevijua, namna ya kukusanya, tumejifunza namna ya kuweka banda ya machinga, kuanzisha namna mama ntilie kuwa na maeneo yao. Kubwa zaidi mapato yataongezeka.
Waswahili wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure, na siku zote penye nia pana njia. Ziara hii haikuwa bure kwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Kondoa, kwani kuna mengi walijifunza katika manispaa ya mji wa Shinyanga.
Tumetembelea maeneo mengi ya mazingira, maeneo ya kupumzikia, wamepanda miti vizuri, kumekuwa pa kijani, kwa kweli panapendeza. Na kama ni kujifunza, kwa kweli tumetoka na mambo mengi ambayo na sisi kule kwetu tukirudi tutaenda kubadili hali ya mji wetu wa Kondoa uwe msafi, lakini pia tuboreshe masoko yetu yawe ya kisasa kama ya Shinyanga.
Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ni namna ambavyo wameweza kuweka mazingira ya mji wao vizuri. Mji ni msafi, wamepanda miti ambayo yani unaufanya mji kuwa mzuri sana. Na naamini na wenzangu ambao tumekuja nao kujifunza, basi na wao wakirudi wa madiwani wa halmashauri ya mji wana kitu cha kufanya.
Halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wana vyanzo vyao vingi vya mapato vinafanana na halmashauri ya mji Kondoa. Na kitu ambacho wao wameboresha zaidi wenzetu, wameweka usimamizi zaidi kwenye vyanzo vingi vya mapato. Lakini kwa halmashauri ya mji Kondoa pia kitu ambacho sisi kama halmashauri tunatakiwa tukiboreshe kwa upande wa mapato ni sheria zetu ndogo za halmashauri. Kwa hiyo kwa upande wa service levy kuna sheria zetu ndogo za halmashauri ambazo tunatakiwa tuziboreshe.
Nilichojifunza katika manispaa hii ya mji wa Shinyanga ni namna ya ukusanyaji wa mapato, jinsi wanavyokusanya mapato, vyanzo vyao jinsi vilivyo. Kwa hiyo wana mikakati mizuri sana.
Tumejifunza na tumeona kuwa kama tutakwenda kuyafanyia kazi haya ambayo tumejifunza, basi halmashauri yetu ya mji na sisi tunaweza tukawa manispaa. Tumeona wenzetu jinsi ambavyo wameweka sheria ndogo za kulinda usafi wa mazingira, lakini pia wamejizatiti pamoja na kulinda usafi wa mazingira na kuweka hizo sheria, lakini pia wameangalia ni jinsi gani ambavyo wataweza wakakusanya taka ili kuondoa ule uchafu, na zile sheria ndogo zikatumika kwa kila yule ambaye atavunja sheria.
Mimi kama afisa mazingira kiukweli, na moja ya vitu ambavyo nimejifunza na ambacho tunaenda kukifanya ni kwa namna ambavyo wanatumiwa zabuni katika swala zima la uzoaji taka, lakini pia kwa ambavyo wametengeneza kikundi ambacho kina operate katika mji mzima. Kwa sababu hicho kikundi kinafanya kazi ya kusafisha mifereji, maeneo ya wazi, na ikiwa pamoja na kuzoa taka kutoka kwenye mifereji na kwenda kuzipakia katika maeneo ambako yamekuwa specified kwa ajili ya kuhifadhi taka ngumu.
Ubunifu na usimamizi madhubuti ndiyo chachu hasa ya mafanikio katika manispaa ya mji wa Shinyanga. Kubuni vyanzo vipya vya mapato kulisababisha matokeo chanya na kuongeza mapato.
Kubwa ambacho naweza kusema mbele yenu ni ubunifu kwanza wa vyanzo vya mapato, lakini pia usimamizi kwa maana ya ufuatiliaji wa mara kwa mara, lakini pia matumizi. Hivi vitu vikienda sambamba, lengo letu sisi ni kujenga ustawi wa wananchi. Ndio maana ya hizi halmashauri. Madaraka kushuka chini ni kuisaidia serikali kuboresha maisha ya chini. Serikali inatuletea na sisi tunafanya. Manispaa imeanzisha kampuni, imesajiliwa na kuna miradi ambayo inaendelea inasimamiwa na kampuni. Wakurugenzi tupo, nikiwepo mimi na mkurugenzi wa halmashauri kama ni board members, na hii yote ni kwa sababu ya kuongeza mapato ya halmashauri.
Kwa kweli wenzetu wako vizuri katika hali ya upandishaji wa mapato. Kikubwa nilichojifunza kwanza ni ubunifu, ufuatiliaji na matumizi. Manake ubunifu, wamebuni vyanzo vipya vya mapato. Pili, wakavisimamia na wakafanya utekelezaji na baadaye wakadhibiti kwenye matumizi. Kwa sababu unaweza ukawa mbunifu ukawa usimamizi mbaya, manake vile vitu ulivyovianzisha vinatakiwa visimamiwe. Na wenyewe wakaja wakabana kwenye matumizi, wakaona kwamba matumizi yakoje. La pili, mazingira. Walianzisha usimamizi wa kusimamia matakataka, kudhibiti taka ngumu wao kama wao, baadaye wakashindwa, wakabinafsisha kwa vikundi, baadaye wakashindwa, baadaye wakatafuta kampuni kwamba wao wakaibinafsisha kwa kampuni, wenyewe wakawa wanachukua nini kwenye mapato yote, wakawa wanachukua 20%.
Ubunifu pia nilijifunza kupitia yule meya jinsi alivyokuwa akizungumza, lakini nilivutiwa pia na meya kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ana vitu vingi kwenye kichwa chake na anaonekana kuwa wakati mwingine anayatoa yale material alionayo na kuyapeleka kwa wataalamu wanapoyajadili pamoja na madiwani, tayari wanakuwa wamesimama kwenye ubunifu na kuweza kupata kitu kingine kipya wanachokifanyia kazi na kuona sasa matokeo ya manispaa yao yanazidi kusonga mbele.
Ndiyo, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Watumishi wa halmashauri ya mji wa Shinyanga, madiwani pamoja na viongozi wengine wanaonekana kuwa na ushirikiano mkubwa, jambo linalochangia uwepo wa maendeleo makubwa katika manispaa yao.
Lakini kitu ambacho pia nimeweza kujifunza ni namna ile muunganiko wa viongozi wenzetu katika hizi halmashauri ambazo tumezitembea, namna ambao wako committed na wakiwa katika lugha ya pamoja, kuwa serious kwa ajili ya swala la maendeleo la maeneo yao husika. Kwa kweli kwenye hilo mimi nimejifunza na ni jambo ambalo naweza nikatoka nalo kuona namna ipi tunaweza kuungana kwa pamoja, lakini wote tuwe na sauti ya pamoja kwenye swala zima la kuona wananchi wetu wanaenda kupata maendeleo ambayo ni maendeleo ya kweli na maendeleo ambayo yanaweza kumgusa kila mtu.
Hata ushirikiano wa waheshimiwa madiwani kuanzia mheshimiwa meya na madiwani na watumishi hali kadhalika, nimeona kuna mahusiano mazuri na hicho ndo kimepelekea wao kupata mafanikio. Nimeona mnapokuwa na mahusiano mazuri ndani ya halmashauri, basi mnachokiamua mnakwenda kwa pamoja, kunakuwa hakuna anayeyumba wala kufanya nini, lengo linakuwa moja na hatimaye mnaweza kupata matokeo yaliyo mazuri.
Kingine ambacho nimekiona tofauti na mazingira na mapato ni ule uwajibikaji wa watendaji wa halmashauri ya mji wa Shinyanga, namna ambavyo wanawajibika katika kusimamia miradi ya maendeleo pamoja na ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yao.
Haya ndiyo mandhari ya manispaa ya mji wa Shinyanga. Ni mji safi na unaovutia kuutazama, kwani utunzaji wa mazingira unapewa kipaumbele, na kauli mbiu inasema Shinyanga ni yetu sote, tushiriki kikamilifu kuitunza. Madiwani wa halmashauri ya mji Kondoa pia walipata nafasi ya kutembelea manispaa ya mji wa Kahama, na huko kuna mengi walijifunza.
Kwa kweli kwa hapa Kahama manispaa, moja ya vitu ambavyo vimenivutia ni ule mpango bora kabisa wa usimamizi mapato ya ndani katika matumizi ya ujenzi miradi ya ndani katika manispaa hii.
Tumeiona ni halmashauri ambayo inakuwa na ubunifu mkubwa hasa katika usimamizi wa fedha za mapato ya ndani, namna ya kuboresha vyanzo vipya vya mapato ili viweze kuongeza mapato zaidi, lakini namna ambavyo wamegusa katika kila kata, yani katika ugawanyaji wa ile miradi na hasa kupitia mapato ya ndani.
Nimefurahi sana kufika hapa Kahama. Nimejifunza mambo mengi na hasa niliyojifunza makubwa ni kuhusu mapato ya ndani yalivyosimamiwa vizuri, akishirikiana mkuu wa wilaya na mkurugenzi pamoja na wataalamu wote wa manispaa ya Kahama.
Uwekezaji huu katika manispaa ya mji wa Kahama utaongeza ajira kwa wananchi. Hata hivyo, ubunifu wa maeneo mapya ya uwekezaji kama maeneo ya viwanda unategemea kuongeza mapato ya manispaa hiyo.
Kwanza sisi kama wilaya ya Kahama tumeamua kutengeneza roadmap ya kiwilaya. Nini hasa ambacho wilaya tunataka, lakini nini hasa ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka. Roadmap yetu sisi inaendana na kutafsiri yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Kitu cha kwanza ni kuongeza mapato. Tunaongezaje mapato? Kwanza ni kubuni maeneo mapya ya ukusanyaji wa kodi, lakini pia na mapato ya ndani. Lakini pili, kuangalia mianya ambayo fedha za mapato ya ndani zinatoroka. Kwa sababu mnaweza mkawa mnaendelea kubuni maeneo mapya, lakini bado kuna mianya ambayo ipo na haitumiki vilivyo au haijazibwa vilivyo. Lakini kikubwa zaidi ya vyote ni utoaji wa elimu kwa wananchi waweze kuelewa umuhimu wa kodi. Tumefanya hivyo kwenye level ya halmashauri zote tatu na tumeona matokeo. Manispaa ya Kahama ilikuwa makusanyo yake ni bilioni 9, sasa hivi tuko kwenye 11.56. Lakini kikubwa zaidi ni namna gani ambavyo zile fedha za mapato ya ndani zinatumika, ndio inawapa watu zaidi imani kuona kwamba sio tu kwamba wanalipa kodi na sio tu kwamba wanalipa mapato kwa halmashauri bila kuona zile fedha zinakwenda wapi. Kwa hiyo ubunifu wa miradi ambayo inaonekana, na leo mtapita, tunataka tukaonyeshe hata hospitali yetu ya manispaa, majengo ambayo tumejenga kwa mapato ya ndani. Ofisi ya mkurugenzi wetu imejengwa kwa mapato ya ndani.
Niombe mtupokee na mtuelekeze na sisi tujifunze kwenu kama halmashauri mtoto ambao tunataka kuperform kwenda kutoka chini kuja juu.
Tukabomoa majengo yaliyokuwepo kwa ridhaa ambayo haikuleta kelele wala maandamano. Kwa hiyo wakatupisha sisi, tukaanza utekelezaji wa mradi. Na baada ya kukamilisha awamu ya kwanza, hao hao ambao walikuwa wametoka hapa ndio tuliowarudisha kwenye maeneo ya chini. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili tutayabomoa haya maeneo yaliyobaki, na ndio mpango tulio nao. Tukishayabomoa tukajenga, tutaboresha hapa katikati, na uboreshaji wa hapa utakuwa na miundombinu yote ya kutosha kiasi kwamba yawe ni matarajio basi ili eneo la hapa lifanye kazi kwa masaa 24. Ukishuka saa 8 za usiku unahitaji nyanya, njoo ununue. Unahitaji chumvi, pilipili, njoo ununue. Nyama, njoo ununue. Chochote kile. Kwa hiyo tutalifanya soko likuwa la kisasa zaidi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza ziara yetu salama ya kutembelea halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, lakini pia halmashauri ya manispaa ya Kahama. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama na mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga kwanza kukubali mwaliko wetu na kutupokea vizuri sana na kutuzungusha. Wazo la kuja kwenye ziara hii ilikuwa ni wazo langu baada ya kuona halmashauri yetu ya mji wa Kondoa kuna vyanzo vingi hatuvikusanyi. Kwa hiyo nikasema ili ukusanye vyanzo lazima utengeneze sheria ndogo.
Na nikasema ili sheria ndogo zipite lazima waheshimiwa madiwani na wataalamu wawe na uelewa. Na nikatafuta halmashauri ambazo zinafanya vizuri, ambazo kwa maana sisi ni mji ambayo halmashauri unatakiwa kuitembelea ni mji mwenzio au manispaa. Nikaona manispaa ya Shinyanga kwa maana eneo la usafi ndio manispaa ilikuwa ya kwanza kitaifa kwa usafi. Kwa hiyo tuende pale tukajifunze usafi. Lakini pia Kahama kwa maana ya ukusanyaji wa mapato na vyanzo vilivyopo. Kwa hiyo nilivyopata wazo hili nikasema ni busara niambatane na waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara tukajifunze katika halmashauri hizi ili tunapoleta wazo kwenye vikao vyetu liweze kupita salama, na kwa kuwa waheshimiwa madiwani ni wawakilishi wa wananchi waweze kuelewa kwa haraka haraka. Kwa mfano kuna vyanzo vya service levy baadhi vilikuwa vikusanywi, kuna ushuru wa taka unakusanywa sio sahihi, lakini pia kuna vibali vya ujenzi, lakini pia kuna market store slabs due kwa maana ya vibanda na meza. Kwenye miradi ya maendeleo kuna ukusanyaji wa service levy ambazo zinatozwa katika manispaa na miji na majiji. Huku kwetu tulikuwa hatutozi, lakini kuna rate zile za vibali vya ujenzi. Kwa hiyo nikasema tukienda kwenye miji hii tutaweza kujifunza, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumejionea wanavyokusanya mapato, tumejionea kama hapa Shinyanga walivyoweka bango zao, walivyoseti mji wao, na sisi tunakwenda kutekeleza. Lengo langu kubwa ilikuwa ni jinsi ya kuboresha vyanzo vyangu vya mapato kwa kuweka bylaw mpya ambazo tutaziadopt kutoka halmashauri zingine, lakini pia ambazo waheshimiwa madiwani kama watu wanaotoa maamuzi wapate uelewa ili tuweze kwenda kwa lugha moja.
Ziara hii ya siku 5 kwa madiwani na wataalamu wa halmashauri ya mji Kondoa haikuwa bure, kwani kuna mengi walijifunza na elimu walioipata huenda ikaleta mapinduzi makubwa katika halmashauri ya mji Kondoa katika suala la usafi wa mazingira, lakini pia katika ukusanyaji wa mapato.